Wow, umejitahidi sana. Hongera sana. Naona sasa hivi wewe ni hodari wa kutununua sisi wanawake. Umetuwekea mpaka nguo ya kulalia.
Hapana, hata mimi niliikuta hapa hapa. Usiogope.
Sasa hizi kaka.
Ah, salama kwema.
Dalali msomi.
Karibu sana bwana.
Ah, asante sana.
Habari?
Ah, salama kabisa kaka.
Ah, karibu sana.
Ah, asante sana.
Ndio tulikuwa tunawasiliana muda si mrefu, ndio?
Yes.
Bwana
Kasambala.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Karibu sana. Ah, kwanza nikusifu. Una bahati. Bahati ya kwanza ulionayo ni pale nilipo posti tu nyumba, wewe ukaitilia bondi, ukaiwahi kuishika. Unajua mimi nikiposti kitu huwa akitoboi jioni, wateja mchele.
Nimefika kaka.
Na nadhani sidhani kama kuna haja ya kukaa sana. Haipo mbali, ipo mitaa katikati hapa. Sisi tunapaita Masaki.
Sawa, na kitu ambacho labda nikuibie siri kaka. Kwa kuwa umesema nyumba haiko mbali na hili eneo, kwa sababu mimi ni mdau mmoja wa maeneo kama haya. Nitafurahi zaidi.
Ngoja tuelekee huko ndugu yangu.
Kaka, mimi niseme hii mitaa nimeipenda sana. Ni mitaa fulani ya utulivu mno.
Na huku unajua na wewe utakuwa mtu mmoja wapo kati ya watu watulivu. Kwa sababu wanasema ukikaa karibu na uwaridi na wewe unafanyaje?
Unanukia.
Kwa hiyo hii ni mitaa ambayo matajiri wameamua kujitenga na wewe utakuwa tajiri mmoja wapo.
Za size kaka.
Salama tu, habari?
Salama, kwema.
Kwema.
Dalali msomi, mbona toka jana hujanipigia simu? Na vipi kuhusu ile frame? Si unajua tena shemeji yako, yani yeye ni mrefu sana wa Simba, na hata timu yake ikicheza ipo tayari kutoa chochote kile. Yaani wanaweza kuwekeana kubeti pale, kuwekeana ligi kuhusu hela. Akasema yeye Simba kifungwa anatoa hela, ikishinda yeye hagawi hela. Sasa dalali wangu mpaka leo kimya, na hela yeye ndo anayetoa. Sasa ikitokea timu imefunga inakuwaje? Sisi hela atazitoa yeye, atazipeleka kwenye kubeti. Sasa itakuwaje hapo kuhusu frame ndugu yangu?
Kwanza nitanguliza samahani. Maana jana nilikuwa nimeenda huko Zingiziwa, ndani ndani huko. Nimeenda kuuza maploti. Sasa kipindi nauza kule maploti nimemaliza, mvua ilikuwa inanyesha. Nikaona mvua na simu hii haviendani, ikabidi niizime kwa sababu ya radi. Si unajua tena masuala ya usalama. Lakini wakati narudi nikawa nimeloa sana. Nikapata kama kahoma hivi. Nikasema acha nikapumzike, nikalale kidogo, alafu nikiamka niendelee na kazi. Ila asubuhi nilipowasha simu tu ndio nimekutana na simu ya kiongozi hapa. Kwa hiyo jambo lako nitalifanyia kazi. Kwa sababu jambo la kiongozi mpaka sasa hivi lina asilimia kama 80. Naenda kulikamilisha hapo mbele. Kwa hiyo wewe mishale ya saa 10 naomba unitafute.
Basi sawa, maana kodi zenyewe wanalipa wanaume. Wakisema yes, yes. Wakisema no, no. Yaani wanapotaka wao ndo hapo hapo. Sasa leo unanizungusha zungusha, zile hela kitumia mimi nitamlaumu nani? Si ujinga wangu mimi mwenyewe. Basi pambana kakaangu.
Lakini pia ulisema unahitaji frame yenye full decoration.
Ehe, yaani iwe safi kila kitu. Yaani nataka nikiingia naingia full. Sio tena nimeingia kisha umeita fundi, kisha nataka kila kitu kiwe specialist. Naingia mimi na vitu vyangu tu.
Sasa mimi naomba nisikucheleweshe na pia nisimcheleweshe mheshimiwa. Saa 10 nipigie.
Haya basi sawa. Haya kaka.
Asante.
Haya.
Samani Bwana Mwakioma. Kule barabarani nimesikia wanakuita Mwakioma, na hata mimi nilivyoulizia wakanitajia hilo jina la Mwakioma, lakini dada hapa pia nakuona anakuita jina lako la kibiashara, sijui la Dalali Msomi. Sasa inanichanganya hapa, jina lako halisi ni lipi?
Mi bwana jina langu kamili ni Mwakioma. Ila ili Dalali Msomi ni jina la kazi ambalo limenipa umaarufu mkubwa sana. Na sijajiita Dalali Msomi kwa sababu ya kujisifia. Ila mashallah Mungu kanijalia kidogo ka elimu kapo. Nilipata masters ya journalism.
Ah, mambo ya uandishi.
Ya. Kwa nikaona hii elimu nisiitumie bure bure. Acha nijiajiri.
Aise, hongera sana kaka.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante sana ndugu yangu. Mimi nadhani nisikucheleweshe. Acha tu maana tumekaribia hapa.
Ha.
Yeah. Pole sana kiongozi.
Ah, asante asante. Lakini pia sijachoka hivyo kwa sababu mimi mwenyewe kamanda.
Unajua nikajua watu wenye hela, sio watembeaji tembeaji sana, unajua.
Ah, hapana hapana hapana. Mimi niko fit sana.
Kasi ndo ile pale.
Ah, ni
Ya, kasi ndo ile pale.
okay, mazingira yake ya nje ni mazuri sana. Alafu pia nimependa utulivu.
Kama nilivyokuambia, Masaki. Unajua pesa haipendi kelele. Na ndio maana hata TV za benki zinapigwa mute.
Yaani utulivu wake ni mzuri, papo kimya and the environment is looking very very nice. Nimepapenda sana.
Kama nilivyokuambia huko ni Masaki.
Okay.
Hivi Kasambala, una familia?
Ah, familia ninayo. Nakosaje familia umri huu?
Watoto?
Watoto nao.
Mchele. Basi hapa patakufaa sana hapa. Kwa sababu hapa ndani kuna uwanja zaidi ya Benjamin Mkapa.
Madalali mna maneno sana. Hebu fungua tuone.
Karibu ndani.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Nyumba ni nzuri sana kwa muonekano wake.
Mimi nikwambie kitu kimoja bwana Kasambala. Usilizike tu kwa muonekano wa nje. Ndani ndo kuna balaa zaidi. Yaani ndani ni kuzuri, ikulu inasubiri.
Unaikosea sana Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Umezidi kusifia. Ikulu itabaki kuwa ikulu tu.
Kweli. Ndio maana nikaita White House.
Kwa kweli ni White House. Nimepapenda sana kwa kupatazama. Tukapaangalie.
Tujiridhishe.
Sawa.
Kama mazingira unavyoona.
Vitu. Bwana umeota sana.
Ya, ni yule jamaa amehama na muda kidogo. Japokuwa unaona kama hivi ana vitu vyake hapa, hajaja bado kuvichukua. Lakini pia ukizingatia unaona kule lile ni banda alikuwa ametengeneza kwa ajili ya mifugo. Ila naona alishindwa kuendelea.
Hatari sana. Na jamaa ameacha hadi mabeseni kabisa.
Kaona kuja kuchukua vitu vyake kazi.
Tatumia.
Haina shida. Jisikie uko nyumbani ndugu yangu. Taratibu hapo sisi kuuliza una.
Najaribu kuweka sawa.
Unajua hii nyumba iko huru sana. Karibu.
Vipi? We vipi?
Unajua ndugu yangu, wanasema nyumba usipoitembelea muda mrefu inakuwa kama mpya. Sasa hii nyumba sijaja muda mrefu kidogo. Kwa hiyo nilivyofungua hivi imekuwa kama mpya, kama imejengwa jana. Unajua hata nguo ukiiweka kabatini hujaivaa miezi mitatu mbele, ukija kuivaa unaiona mpya. Ndio hii nyumba naona kama imejengwa jana.
Unajua wewe vituko huwa havikuishi. Yaani umenistua kiasi kwamba bila ya kujicontrol, kucontrol pressure ningeruka sana. Punguza vituko. Punguza vituko. Niangalie. Mimi vipi?
Hii nyumba yako, yani hapa wewe kuwa na amani. Usishangae mimi nikifanya fanya hivi. Unajua msisimko zamani ni kuga shakers, unajua dansa, yani wale mambo ya kufanya hivi. Kwa usishangae, ni vitu vya kawaida hivi.
Vituko vyako bwana mimi sitaki. Muda mwingine unanichanganya bwana.
Twende kuzungusha huku, maana huku ni sehemu ya takataka. Twende kupitisha na huku kwenye mabanda ya kuku, unaweza ukaamua kuwa mfugaji baadaye.
Tazunguka hadi huku nitaona.
Haina shida.
Mimi nimepapenda, pametulia. Kuna space.
Yaani ukihitaji hata garden. Ukilimalima pale. Mbona unyama pale? Twende kuonyesha mabanda ya kuku.
Sawa. Mimi bwana kaka, nisikufiche. Nyumba mimi nimeiona na kiukweli kabisa nimevutiwa nayo. Nimeipenda na nailipia. Nailipia. Lakini nilikuwa na ombi moja. Naomba nilipie kodi ya miezi 8. Alafu hiyo minne iliyobakia nitalipa kidogo kidogo.
Unajua bwana Kasambala, miezi 8 sio michache. Ila kitu ambacho mimi sikipendi ni kuja kugongeana hodi mara kwa mara. Yaani ule usumbufu ndio mimi siupendi. Kama nilivyokuambia, unajua hela haitaki kelele. Kama hela haitaki kelele, inatakiwa wewe unilipe mimi mwaka. At least hata majirani wakipita wanaona ile nyumba ni ya Kasambala, kwa sababu upate usumbufu kila siku mwenye nyumba kuja.
Mimi naheshimu mawazo yako na ndio maana nimekuwa msikivu sana. Sasa nadhani tufanye kitu kimoja, itakuwa ni kitu kizuri sana. Mimi kwenye hiyo miezi 8 nitaongeza mwezi mmoja iwe miezi 9.
Alafu naomba baada ya wiki 2 nimalizie miezi 3, kwa maana nitakuwa nimelipa kodi ya miezi 12, wastani wa mwaka mmoja. Kwa hiyo kwa leo nitalipia 1,800,000 kodi ya miezi 9. Alafu baada ya wiki 2 nitakumalizia kodi ya miezi 3. Itakuwa kwa mwaka sasa.
Wiki mbili.
Ya wiki 2.
Ni wiki mbili unamaanisha?
100% 2 weeks only nitakuwa nimelipa. Naona mtu anagonga kule.
Achana nao, washajua nani. Tuongee biashara. Kwa wiki mbili utakuwa umekamilisha?
Ya wiki 2. Anagonga kwa hasira sana. Ni vizuri ungemsikiliza kwa sababu mpaka anagonga hivi, nadhani pia yeye anasikia kama sisi tuko hapa. Hebu msikilize kwanza. Msikilize, ni ungwana pia.
Nisipoenda kufungua geti, huyu jamaa anaweza akashtuka na akahisi tofauti. Acha nikafungua nimridhishe. Ngoja nimsikilize.
Wo, nyamaza.
Vipi?
Safi.
Unajua Dalali Msomi, kuna kitu unanitia mashaka sana. Kwa maana tangu tuje humu ndani umekuwa mtu ambaye sikuelewi, umekuwa mtu tofauti na niliyekutana naye kabla ya kuingia humu ndani. Hebu niambie ukweli, una matatizo gani?
Mheshimiwa, mimi nikuweke wazi. Unajua msema kweli mpenzi wa Mungu. Na wahenga walisema mficha uchi hazai. Unajua sisi madalali tuna vita kubwa sana. Sasa mtu akiona unauza maploti ya kutosha, unapangisha magodauni, maframe, manyumba mazuri kama haya, ma White House. Watu wanakuwa wanakutumia vitu vya ajabu. Sasa ukiona nashtuka, au nimezubaa, ujue kuna mtu anataka kunifanyia ubaya. Ila mimi hawaniwezi. Nachoshukuru Mungu kanijalia ka kitu fulani kidogo hivi ambako naona yani kama kuna matatizo hivi yanataka kutokea, naona. Ndio maana ukuta sometimes nashtuka. Lakini zote hizi ni vita za kibiashara. Usiwaona wakina Doto Magari wanafanikiwa, wanapambana wale. Kwa hiyo hilo lisikutie mashaka ndugu yangu. Ni vita tu za madalali, vita za kibiashara hizi bwana.
Kumbe wewe ni kama mimi. Hiyo tunaita kalma, Waswahili wanaita karama, kama ulishawahi kusikia. Kalma ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambayo wewe pia umeipata, hujui jina lake. Hiyo inaitwa kalma. Hiyo mtu akikufanyia ubaya, akitaka kukufanyia ubaya, kuna ishara zinakuja katika mwili wako ambazo wewe hapa ndio ulikuwa unaziona hapa. Kuna ubaya unafanyiwa. Uko sahihi kabisa. Na mimi alikadhalika ninayo hiyo. Na Kibaya zaidi mimi naona majini, mimi naona wachawi, vibwengo, vinyankela. Na hiyo kalama nilokuwepo nayo mimi, hata jini akitaka kunikaribia mimi karibu yangu anapita mbali, na akijifanya mbishi kunikaribia anakufa hapo hapo. Unajua kwa nini? Kwa sababu nimejiongeza. Mimi na gangangu hao wawili. Mmoja yupo njia ya Tanga Miono, nimemsevu Chifu Miono, na mwingine yupo Kigoma, sehemu moja hapaita Kibirizi. Ukipandisha juu unaingia kulia, kuna sehemu hapaita Mwanga. Sasa pale Mwanga pa ni sehemu maarufu sana kwa Kigoma. Unarudi chini hivi Kibirizi kwenye bandari kavu, kuna shughuli za uvuvi zinaendelea. Sasa pale kwa juu kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Matola, ni mganga mmoja mkali sana. Yule amenichanja chale takribani 180. Hizi ni za kinga, lakini amenichanja chale karibuni 300 na kwa ajili ya mvuto. Kwa hiyo ukichukua ile kalama alonipa Mwenyezi Mungu, ukichukua kujiongeza kwa huyu mzee Matola, kaka, mimi ni kiboko. Mimi ni kiboko. Mimi siogopi mchawi, jini, kila kitu mimi naona hivi.
Ewa. Sasa hapa nimepata mpangaji. Huyu anaonekana amekomaa.
Yaani mimi tu tangu tutoke kule mpaka tuafika kwenye hii nyumba, kungekuwa na mauzauza ya njiani huko majini yanapita pita, ningekwambia simama. Afu ningekwambia twende. Kama ningeona nisingekwambia kwamba eti kuna jini hapa. Najua ungeogopa nyinyi binadamu. Waoga. Lakini kama Mungu amekuzawadia hiyo kalma kama mimi, it's okay, jambo zuri, na nitakuongezea mganga mmoja wa miono tu ili akuwekeke sawa kidogo, wasikusumbue madalali. Uchawi mdogo sana madalali. Ila pole sana, pole sana. Pole sana. Nadhani sasa tunaweza tukaelekea.
Ah, bila shaka. Nadhani mzigo umetembea nao.
Yeah, hilo la msingi sana, afu nilisahau. Sasa naomba nifanye kitu kimoja. Kwa sababu mimi natumia sim banking. Naomba nitoe fedha benki nikuingizie kwenye simu, maana sikuja na keshi. Basi ngoja nifanye kwanza muamala huo kupitia sim banking, alafu unitumie huo mkataba tuweze kusainishana. Tafadhali naomba ingiza namba hapa ambayo inapokea fedha. Hii hapa.
Umefanya vizuri sana kwa sababu mimi vitu vyangu naviendesha kisomi.
Oh, Bialoni Mwakioma.
Bialoni Mwakioma.
Wewe ni mtu wa Mbeya?
Ah, mapema sana.
Basi na mimi ni mtu wa Mbeya, mimi ni ndugu yako bwana.
Acha bwana.
Hayo mengine tutazungumza, ngoja nikutumie kwanza hii. Na kuwekea hapa 1,807,000 kwa ajili ya kutolea pia.
Sadaka. Ah, uje matajiri bwana, mtakage mambo mengi.
Nadhani imeshakuja. Utanitumia tu hiyo document kwa njia ya WhatsApp niweze kusaini.
Nimeiona ndugu yangu. Okay.
Yeah.
Kwa usijali, nadhani nakutumia mkataba ili uweze kusaini alafu utanirudishia.
Sawa.
Tunaweza tukaenda.
Ni macho yangu au?
Ah, macho yako kivipi mke wangu? Ni mimi mwenyewe. Tazama, hata viganja vya mikono yangu kuwa ni mimi mwenyewe.
Acha kuniletea comedy zako. Najiuliza hiki ninachokiona hapa ni macho yangu au?
Nini? Unaona nini mke wangu? Mimi nimeamua kurudi nyumbani mapema kwa sababu tu Tule chakula kwa pamoja, lakini pia nikupe mrejesho mzima wa huko nilipotoka.
Mume wangu, ulipotoka kuangalia nyumba ulipitia wapi?
Hayo mengine tutaongea ndani.
We, ishia hapo hapo. Hamna kuingia ndani. Hiki nini?
Nini mke wangu? Mke wangu.
Kasambala, hii inawezekanaje? Yaani bado nashindwa kuelewa. Kweli uende kukagua nyumba alafu utoke ukiwa na shadow tena kwenye shingo kama love bite? Kukagua tu nyumba. Labda kutoka kuna namna. Kwa sababu mimi hainiingia akilini hata kidogo.
Masudi ndugu yangu, kama ilivyokuwa ikuingiwe akilini na mimi pia iniingia akilini hivyo hivyo. Unajua ni bora shemeji yako nyumba yangu ndogo Eliza angekuwepo, maana yake kwamba ningesema labda nilivyotoka kule nilipitia hivyo ameniachia alama. Lakini hapana, hata yeye pia Eliza hayupo katika jiji la Dar es Salaam. Ameenda nyumbani kwao Moshi kumzika babu yake. Kwa hiyo sikuwa na nyendo yoyote tofauti na nilipotoka kwenye ile nyumba. Lakini nilipofika nyumbani, wife ndo kama hivyo, kaniambia una alama ya shadow, shati lina shadow. Na kweli nilipojiangalia mzee mwenzangu ni alama ya shadow. Wife akafula. Yaani mpaka leo siamini nini kimetokea au nini kinachoendelea.
Kasambala, mimi na wewe ni watu ambao tunatambuana kwa muda mrefu sana. Hata mambo yangu mimi binafsi mara nyingi huwa nakushirikisha. Na hata wewe pia unapokwama huwa unanihabarisha issue zako. Kama kuna issue nyingine ambayo wewe unanificha, mimi niweke wazi. Labda huenda nitatafuta namna yoyote ya kuweza kukusaidia. Lakini ukiendelea kuficha ficha, mwisho wa siku haya unayoyaficha wewe yatakuja kukuumbua.
Ndugu yangu, mimi hakuna ninachokuficha. Hakuna chochote ninachokuficha.
Hii issue kubwa hii. Sasa wewe labda umefikiria nini mpaka sasa hivi? Mpaka imefikia hatua hata mke wako pia hakuelewi. Kipi ambacho umekiwaza mpaka sasa hivi?
Na mpaka nimekushirikisha wewe, maana yake nilikuwa najaribu kuhitaji msaada kutoka kwako. Uongee na mke wangu, maana nyumba yangu imekuwa ya moto sana. Na kama unavyojua shemeji yako anakuheshimu sana na anakusikiliza sana. Kwa hiyo unajua ukizungumza naye kuna unafuu wa mimi utapatikana kwenye nyumba yangu.
Jambo zito na ni issue kubwa sana. Lakini sawa, nitajaribu. Kwa sababu wewe ni ndugu yangu, siwezi nikakuacha unateketea kati na kuona.
Nashukuru sana.
Kwa mimi nitakuja nitazungumza na shemeji, usijali. Sasa na pale kwako unahama lini?
To be honest, nadhani siku mbili hizi hizi kwa sababu leo shemeji yako ameenda kufanya usafi. Kwa hiyo ndani ya siku mbili hizi hizi nategemea kuhama.
Ah, sawa. Basi mimi nitakuja huko nitaongea naye vizuri tu.
Sawa kaka, nitashukuru sana.
Ah, sawa. Cheers.
Cheers. Long life.
Dada, habari?
Safi, mambo mrembo.
Poa, mzima?
Kwema, karibu.
Asante. Hii saluni mpya eh?
Eh, mpya.
Eh, afadhali mmetuwekea saluni karibu maana yaani tulikuwa tunapata shida mpaka tuende huko barabarani.
Jamani, basi mimi nipo karibu hapa. Karibuni tu mniungishe.
Usijali dada, nitakuja kukuungisha.
Sawa, maana ulivyo na mambo yako kabisa.
Haya basi mimi naenda. Haya, asante.
Mwanangu, kwa kile ulichokiona inawezekana ikawa ni kweli umekiona, au pengine ikawa pia ni mawazo yako tu mwanangu. Lakini mimi tangia nizaliwe sijawahi kuona jini au mchawi. Sina maana kwamba nakupinga kwa haya ulioniambia, la hasha, ila kuna kitu kimoja tu ambacho mimi nakijua. Sababu hiyo biashara yako ni mpya, majaribu mwanangu lazima yawepo. Eh? We fikiria, mtu unaenda kijijini, majaribu yapo, yaani kijijini tu umefika, watu wanakujaribu, itakuja kuwa biashara yako mwanangu mpya eh? Ila mimi naomba tu nikutoe shaka. Wewe mwanangu, kaza moyo, endelea na hiyo biashara yako. Mimi nitatafuta dawa ya mvuto mwanangu, tutakuja kuweka ili mradi biashara zako zifanyaje, ziende mbele. Lakini kwa hili wewe ondoa shaka, mimi nitajaribu hilo.
Sawa mamangu, nimekuelewa. Acha mimi nirudi kwenye biashara yangu.
Sawa mwanangu.
Kula. Nimesema kula. Kula haraka haraka.
Dada. Samahani, nimekuita muda mrefu uamki, ndio maana nimeona nikuguse.
Nimeota ndoto mbaya sana mdogo wangu. Kwani saa ngapi sasa hizi?
Hii saa 9. Pole sana dadangu. Ah, mimi nimekuja tu nataka uniseti seti hizi nywele unifunge. Vipi?
Hamna mdogo wangu.
Mke wangu, samahani kidogo, naomba nizungumze na wewe. Unajua mke wangu, haya maisha tunayoishi si maisha mazuri, na ukizingatia hujanizoesha hivyo. Unanipa wakati mgumu ambao wewe huufahamu, na si vizuri kwenye makazi mapya tukaingia na misuguano, tukaingia na mikwaruzano, minuniano. Si vizuri, tunapoteza hata baraka za nyumba. Mke wangu, nimekuambia ukweli wangu wote na Mungu wangu shahidi, na nikasema kwamba hata kama kuna namna yoyote ya kufanya ili wewe uamini kwamba zile shedo, mke wangu, sijapitia popote wala sijui zimetoka wapi. Nikakwambia kama kuna sehemu ambayo naweza nikaapa, niape ili wewe uamini, mke wangu. Huo ndo ukweli wangu. Mke wangu, I'm sorry. Nimekubali kukiri kosa kuwa nimekosea, basi nisamehe, lakini umekuwa unaninunia tu. Nakupenda mke wangu. Hayo mambo mimi sijazoea kabisa. Vipi?
Kasambala, umeona haitoshi kurudi huko na alama ya mabusu, umeamua kuniacha mtoto humu ndani. Unanionaje mimi kwani? Unanichukuliaje? Wewe unanichukuliaje mimi kwenye akili yangu? Nakufikiriaje wewe?
Mtoto yupi sasa? Unajua mke wangu bwana, wewe unashangaza. Nimeshangaa tu unaona unashangaa shangaa, mara unasema mtoto gani nimlete mimi? Mke wangu. Mke wangu.
Nimemsikia mtoto kipindi nimekaa hapa. Nimeenda kumwangalia chumbani, mtoto hayupo. Yuko wapi?
Unajua sikuelewi.
Usichonielewa kitu gani hapo? Unielewi nini? Nakuuliza mtoto yuko wapi?
Sasa mtoto gani mke wangu, mtoto gani?
Ina maana mimi unaniona sina akili vizuri au si ndio? Niambie mtoto yuko wapi? Mbona nimeenda mtoto simuoni? Na mimi hapa nimekaa namsikia mtoto analia humu ndani.
Sasa mtoto yupi jamani? Mtoto gani nisemjua mimi?
Mke wangu,
Nataka uniambie ukweli. Mtoto yuko wapi?
wewe umemsikia mtoto. Labda nikwambie kitu kimoja mke wangu. Nilikwambia na ninakwambia tena, haitatokea hata siku moja kukuchiti au kukuletea mtoto. Even one single day. Never will happen. Hata siku moja. Labda nikwambie mke wangu, huenda umesikia sauti ya mtoto ambayo mimi sijaisikia. Huenda imetoka kwa majirani, kwa sababu sisi ni wageni hapa na majirani zetu wametuzunguka, kwa hiyo hatujui nyumba ipi na mtoto. Kwa hiyo sikulaumu, sishangai wewe kusikia sauti ya mtoto ambayo mimi sijaisikia, na kutoisikia kwangu haimaanishi kwamba wewe hujaisikia. Mimi nachoweza kusema labda ni majirani. Labda ni majirani mke wangu. Lakini usiwe hivyo mke wangu. Usiwe hivyo hata kidogo. Nakupenda sana. Alafu hujanizoesha hivyo. Nakupenda mke wangu.
Sawa.
Salha, wewe ni shemeji yangu. Na mbali na kuwa shemeji, lakini pia nakuchukulia kama ndugu yangu. Na hii ni kwa sababu ni tangu pale ulipooana na ndugu yangu Kasambala. Unajua mambo mengi yanatokea na hata mitafaruku inapotokea, si kila kinachotokea kinamaanisha hapana. Hapa nilipo binafsi, mimi najua kila kitu. Matatizo yote ambayo yametokea na yanayoendelea mimi natambua vizuri sana. Nimekaa na Kasambala, kanieleza kwa kina sana kuhusu matatizo yenu yaliyotokea. Kila kitu kanielezea. Lakini nikaona sio vyema nikalikalia kimya. Nilijaribu kuzungumza naye na nikambana kwa nafasi yangu na nikaongea naye vizuri sana. Na kwa jinsi alivyonielezea, kikweli naona kama hana hatia. Unajua mimi nina marafiki wengi sana na kila rafiki yangu amebahatika kuoa, lakini shemeji yangu wewe ni wa kipekee sana na uko tofauti. Na hata alivyonielezea kwamba ulivyolipokea na ukabadilika, binafsi mimi nilishangaa sana. Akilini mwangu tu nikaona hapana, Salha hawezi kufanya hivi. Na ndio maana nimefika hapa. Lakini Kasambala hana hatia. Hem, jaribu kulipokea hili. Mimi naamini mume wako anampenda sana. Na hata mienendo yake mpaka ukawa na uthubutu wa kuja kuishi naye ndani ya hii nyumba, unamjua vizuri sana. Sasa kwa nini hili wewe usilipokee na kulisikiliza na kulifuatilia kwa kina sana? Kama mimi tu rafiki yake nimeona kabisa yule hana makosa. Na si kwamba labda nazungumza kwa sababu mimi ni mtu ambaye najua naye nafahamiana naye, hapana. Mimi najua maumivu ya ndoa jinsi yalivyo. Na ndio maana nimefika hapa.
Shemeji, mimi nimeamua kumsamehe mume wangu. Na yote ni kwa sababu yako. Shemeji yangu, mimi nakuamini sana.
Mimi kwa kweli nafarijika. Unajua mimi nakupenda sana. Na ninakukubali kwa sababu ni mwanamke msikivu. Huna papara. Na mimi nafarijika sana kwa kunipokea na kunisikiliza na umeelewa hiki ambacho nimekuletea. Mimi natamani sana ndoa yenu iwe ya kheri na salama. Muishi vizuri na Mwenyezi Mungu akijalia ampate hata watoto.
Na hiyo ndio suna kwenye ndoa. Sio ili mradi kukaa na kutazamana tazamana. Kwa ushauri wangu tu mdogo, hata linapotokea tatizo lingine, basi usikurupuke. Lifuatilie kwa undani na ujue unatatua vipi. Alafu si kila kinachotokea ndani ya nyumba yako utoke na kwenda kumwambia kila mtu au jirani. Kuna wengine hawapendi wewe jinsi unavyoishi na mume wako. Kwa naomba ulipokee na ulihendo wewe na mume wako. Matatizo yenu maliza wewe na mume wako. Na hata mimi kunifikishia ni kwa sababu nina stara na ananijua. Sio mtu wa roporopo. Binafsi ko kaba ninalo kama mtoto wa kiume. Kikweli nafurahi sana shemeji yangu.
Shemeji. Sawa shemeji.
Nashukuru kwa kunielewa.
Aya, karibu.
Vipi mgomo?
Huu hapa umefunga, huu amefunga. Njoo disha, njoo disha. Njoo chacho. Njoo. Acha mapepe saa. Hapo nyewe jicho tongo unajua. Si unajua?
Angalia. Madirisha yote wamerushwa. Ishakuwa uchawi hapa kaka.
Sasa sikia, sikia, sikia.
Wow, baba huyo.
Naam.
Yaani nilitegemea utakuja na bodaboda.
Ah, bodaboda ya nini mke wangu? Unajua nikichukua bodaboda maana yake kwamba mitaa nitachelewa kuijua. Kwa hiyo nikaamua nitembee kwa mguu ili niweze pia kuisoma hata mitaa. Aha. Na wewe huku umetoka wapi?
Nimetoka dukani mara moja. Nilienda kununua vocha. Maana kule nyumbani kuna kazi nilikuwa naifanya kwenye kompyuta. Maana nyumbani umeme umekatika na power bank ya wifi imezima chaji.
Wewe tulia hapo, acha mapepe. Angalia rada huko. Angalia rada. Huko nenda wapi sasa kama shemeji hapa? Hii wewe njoo, njoo laptop njoo kule. Muone. Angalia rada sasa. Wewe vipi mdogo wangu wewe? Eh? Sasa ndo nini unakula banki usiwezi au ndo vipi? Hizi kazi ujue dakika za mwisho sawa? Watu wanauza roho, wewe unapiga mikelele kama hivyo, raia wamewaka huko hatujakufa.
Kwa hiyo nikaona ninunue vocha ili niweze kujiunga bando, niendelee na kazi zangu.
Ah, okay. Jambo jema. Vipi uko hawaja kutongoza?
We nawe, hanitongozi nani huku sasa?
Ah, mimi nina wivu.
Kunipita mimi.
Okay, tunaweza tukaelekea nyumbani.
Kuleta mambo ya kishamba sasa sina mbili nini wewe? Tulia hapo, angalia lada mdogo wangu, mbona makuzi wewe?
Ehe, dalali msomi. Bwana nilivyokuona dalali wangu.
Madam, unajua kwanza umenishangaza kukuona mazingira haya sasa hivi. Ina maana ofisi hujafungua.
Dalali bana. Yaani hapa ndo kaza Kariakoo. Kununua bidhaa zangu za saluni ndo tumekutana hapa mimi na wewe. Kuhusu pale saluni, nashukuru Mungu wateja ninao wengi na wengine wanapenda huduma zangu.
Wateja mchele, wateja ko. Mpaka unatamani utafute mfanyakazi sasa. Kama ni mfanyakazi unamtaka naweza nikakudalalia pia.
Dalali msomi, nataka nikuulize jambo. Hivi kabla ya kunipangisha katika lile eneo, historia yake unajua vizuri?
Kuhusu swala kujua eneo hilo nalijua vizuri kwa sababu najua kabisa flame inahitaji population. Ndio maana nikakutafutia sehemu yenye watu. Ndio maana unaona pale duty hazikatiki pale. Kwa eneo nalijua vizuri, nimefanya survey. Ndio maana nikakupangisha. Kwa hiyo unapajua vizuri.
Ila sio hayo nataka nikuulize. Nataka nikwambiaje? Yaani mambo ya ushirikina shirikina, yaani uchawi uchawi kulogana logana. Pale hamna kweli?
Kusema kweli kwenye mambo ya kishirikina shirikina pale hamna. Mambo ya Uswahili pale hamna. Sio chuma ulete, masuala ya chuma uchukue. Hamna. Unajua kwamba mpangaji ambaye alikuwa anakaa pale alikuwa ni mlokole pigwa. Kwa swala hilo usiwaze, yaani usije ukaanza kuwaza eti kwenda kwa mganga ukajitafutie sijui mambo ya mivuto, sijui mambo ya kuita wateja. Pale wewe ni fanya kazi kwa bidii, fungua kwa wakati, funga kwa wakati, wateja wahudumie, yani wateja wahendo. Utaona hela. Masuala ya uswahili pale hamna, hamna kabisa.
Ah, basi sawa.
Okay. Nikutakie majukumu mema.
Haya. Yaani madalali hawa watafika mbinguni wamechoka. Na sijui kama Tanzania watauona ufalme wa Mungu hawa. Haya, ngoja tuone.
Mdogo wangu, yani katika maisha yangu mimi sijakuingia kisanga kama hichi ujue dakika ya mwisho. Kwani hapa msikiti, kwani uko mbali msikiti?
Blaza leo ushaniponza mambo tumeyataka wewe. Tuko tunaenda kuona mambo mazingira mengine tu, ila mimi unaniambia ingia niingie nije kupata nini?
Sasa humu sisi tutakaa mpaka lini humu tena jamani eh? Eh? Mimi hapa mimi ujue mimi hapa mimi. Yaani da, mimi hapa mimi sio mwizi kabisa. Yaani mimi hapa mimi kwa kweli maisha yale kwa kweli kabisa. Hapa mimi yani wizi hapa huu mimi wizi si kwa sababu hivi tu labda niko na rosi zangu. Mimi mwenyewe naongea, Mungu mwenyewe shahidi. Mungu mwenyewe anajua mimi hapa. Mimi hapa mimi mambo ya wizi sina. Mimi nakwambia mdogo wangu kweli tena.
Yusho.
Lakini mke wangu sio mzuri kwa muda wote kutumia mabodaboda. Ina maana kufunga mlango?
Nilisahau kufunga.
Na hatari wewe.
Brother,
Hapa sisi sio wezi yani, haki ya Mungu tena sisi kwa tumeingia humu tusiibe wala nini, lakini mimi sio mwizi blaza.
Mvua njoo Katarina usije. Mvua njoo Katarina usije.
Sisi hapa sisi sio wezi, tusamehe.
Mvua njoo Katarina usije. Mvua njoo Katarina usije.
Sisi hapa si laptop yako tumeacha pale pale, ile laptop hatujaichukua, haki ya Mungu.
Mvua njoo Katarina usije.
Eti shau sisi tumechukua sisi blaza.
Hatujachukua baba.
Blaza sisi tusamehe blaza. Haki ya Mungu hatuibi, mimi sio mwizi. Mungu tena. Mimi nimeingia kutukuja kuokota nazi eti dogo.
Mvua njoo Katarina usije.
Mwambie blaza.
Mvua njoo Katarina usije. Mvua njoo. Na mimi.
Kweli.
Vipi mke wangu?
Mume wangu, mimi toka nizaliwe sijawahi kuona maajabu kama haya. Maana nimeingia humu ndani kila kitu nimekikuta kiko salama. Hii imekaaje mume wangu?
Labda nikwambie kitu ambacho sijakwambia mke wangu. Mimi baada ya kumalizana na dalali, kumlipa fedha ya kodi na kuandikishiana na kila kitu, nilimwita mganga wangu. Hivyo aliweka kinga kwenye hii nyumba. Aliweka kinga ya majini, lakini pia aliweka kinga ya wachawi, na bado haitoshi, aliweka kinga ya wezi kama hawa sasa. Na kwa nini nimefanya hivyo? Nimefanya hivyo mke wangu kwa sababu ya mimi na wewe na familia yetu tusiibiwe.
Mume wangu, kumbe haya mambo yapo kweli?
Ha? Mke wangu, swali gani hilo? Eti kumbe ya mambo yapo kweli? Ha, mke wangu, kwani umesimuliwa? Si tukio umeliona wewe mwenyewe kwa macho?
Hamna, sijasimuliwa, ila inashangaza.
Na labda nikwambie, mimi mwenyewe hapa unavyoniona, ni kinga tosha. Uko na mimi, lakini ujue kabisa uko na mimi kinga tosha, jabali la majabali. Aha. Niandalie maji ya kuoga.
Bwana Kasambala, simu yako imenishtua sana. Na hapa najua uko tayari.
Mbona sikuelewi? Tayari vipi yani?
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mtu mzuri na ni mtu mpole sana tunapoanza biashara. Na nina maneno ya biashara. Lakini huwa sirudishi kodi.
Unajua Mr. Mwakioma, sikuelewi kabisa unachokizungumza. Mara uko tayari, mara kodi sirudishi. Unajua sikuelewi?
Mimi ndo sikuelewi wewe kwa sababu unajizungusha zungusha.
Okay, fine. Mimi nimekupigia simu kutaka kuzungumza biashara na wewe. Na biashara yenyewe ni nyumba. Kiukweli kabisa nyumba yako nimeipenda, nikashauriana na mke wangu kwamba tuinunue jumla. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji uniuzie jumla nyumba yako, yani iwe mali yangu.
Nini?
Nataka nyumba yako ninunue jumla. Mbona umestuka sana?
Hapana. Kushtuka ni maana ya kwamba jambo linaloletea surprise. Labda nikwambie kitu kimoja. Nadhani awali sikukwambia. Ile nyumba ni ya familia. Kwa hiyo mimi ndo msimamizi mkuu. Lakini ile nyumba share ipo mimi na kaka yangu ambaye yuko Ulaya. Kwa hili unaloletea, ngoja nilifikirie ndugu yangu. Kwa sababu lazima nilifikishe kwa ndugu yangu tujadiliane, alafu nitakuletea jibu.
Okay, sawa, ni wazo zuri pia na ni jambo zuri la hekima na la busara ndani yake, kwa sababu to be honest, kabla hata ya mimi kuja kuzungumza na wewe, nilishauriana pia na mke wangu, tukakubaliana, tukapitisha azimio la kwamba nyumba tuinunue. Kwa hiyo it's okay, ni jambo zuri. Zungumza tu na huyo brother yako, mkishakubaliana mtaniambia. Kwa hiyo nategemea majibu mazuri kutoka kwako.
Sawa.
Basi mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.
Asante sana.
Karibu tena ndugu yangu.
Nikuache niendelee na majukumu mengine.
Asante sana.
Asante.
Karibu tena ndugu yangu.
Mtaalamu Vital, nimekuja kumwangalizia mwanangu matatizo yanayomwandama siku hadi siku, maana sielewi. Sasa nataka uyachimbue chimbue, na tukisha yaona basi tujue tunamsaidiaje.
Mama, kwa hilo hakuna shida, yaani wewe usijali, tumuombe tu Mungu na mizimu iweze kutusaidia ili tuweze kufanikisha hili swala, tuweze kutazama vizuri, tujue matatizo yako yako wapi na tuelewe ni namna gani ya kuweza kuyatatua. Sawa? Mwanachiwena kusaka ni malisho sinafumya nafumya baliso na nyoko na chino ntalandile ndendende ndendende baliso na nyoko chafula. Mama,
Be.
usichokijua na usichokitegemea, mtu ambaye anamchezea mwanao, yaani anayemroga, ni mtu wake wa karibu, wala hatoki mbali. Mtu wake wa karibu anamjua vizuri kabisa.
Mtaalamu, unamaanisha nini hapa unaposema mtu wa karibu? Maana hata mimi mama yake ni wa karibu. Sasa hapo hebu paweke sawa.
Usiwe na haraka, unajua kimbelembele nacho sio kizuri. Haraka haraka haina baraka. Je, una kifua?
Mtaalamu, kifua mimi ninacho na ndio maana nimekuja hapa.
Sio kifua hichi kidali kama cha samaki, hapana. Namaanisha kifua cha kutunza jambo, kulipokea na kulikontrol, wanasemaga wazungu kulikontrol, ili likae kwenye mwenendo, usije ukapasuka hapa. Unayo huo uwezo?
Mtaalamu, ndio maana mimi nimekuja na kuhakikishia kwamba kifua kio ninacho. Ndio maana sisi wanawake tunavaa hizi sidiria, ina maana maziwa yetu si yamelala, ina maana huku chini tunahifadhi vitu.
Haya, ngoja mimi ninawe maji kama Pilato, sina kesi mimi. Nikikwambia basi ni wewe na huo moyo wako pamoja na kifua chako hicho ulichosema, sijui mnatunzaga nini kwenye maziwa. Unajua nini? Ni kwamba mtu ambaye anamloga mwanao ni mume wake,
Unasema
kama ulivyosikia.
Safi ndugu yangu.
Kama kawa.
Kwema?
Kwema.
Karibu.
Ah, bwana kwanza nashukuru sana ndugu yangu umeniokoa katika janga ambalo yani leo sijui ningetokea kwenye ubavu gani. Niko zangu mgundini pale nimepigwa simu na wachina fulani hivi wanataka kiwanja kule bondeni kule.
Kwenye mashamba ya mpunga.
Kwa yule mzee Mandengele aliyefariki watoto wake wanasumbuana sumbuana.
Hapa kwenye maji yanajaa kama mashamba ya mpunga yale.
Ndio pale pale sasa. Sasa nishawaokota okota leo ndo wamekuja kukagua. Wamekuja na ndugu zao wengine wametoka China kabisa, sijui Guangzhou, sijui uko wapi huko. Hii kucheki hivi mwanangu. Si unamuona mzee wa Tai Chi? Jet Li. Kucheki hivi na mwana Jackie Chan nikasema hii inakufa hii. Hii inakufa unawauzia kitu sio kabisa. Wewe unanipigia simu ndo unaniokoa nikachapa.
Ndugu yangu ngoja kwanza. Hujapiga naye hata picha?
Picha? Nipiga naye picha wakati nishakula kule hela zao mwanzo mwanzo hapo. Alafu akifika pale wakione kile kiwanja inakuwaje unafikiri? Hapo nimwambia ngoja na kumfuata mwenyekiti wa kijiji aje tuje kukagua wote, ndio wewe mwenyekiti wa kijiji. Kama unataka tuende kupeleke mimi nakuonyesha wale, mimi naondoka. Dada, samahani kwanza naomba kidogo bia yangu zinatumiaga. Nishushie wake nina mawazo. Nimekosa hela. Niko najipeleka kwenye kupigwa makaleti. Asante sana.
Unajua ndugu yangu, unapozungumza matatizo, umenifanya niwe na simanzi sana.
Una nini?
Kwa sababu matatizo hapa ndo mahala pake yamejako na mawazo mchele. Bwana, mimi bwana nimekuita hapa ndugu yangu, nahitaji ushauri.
Ndio, shauri gani?
Si unaijua hii nyumba yangu ya bonde hapa katikati hapa maeneo ya Masaki hapa inaitwa White House.
Ah, ile White House ya ile. Ishanipa lawama sana, naijua hiyo.
Sasa sipaki kwa mpangaji, nimempangisha juzi juzi tu.
Ndio, kuna kijana fulani hivi kidali kidali hivi.
Yule mpangaji bwana alinipigia simu ya wito. Amenishtua sana kwa kweli. Kwa sababu pap nikajua anataka kuondoka.
Okay.
Mara ananiambia anataka kununua nyumba.
Anataka kununua ile nyumba?
Sasa unaona ulivyoshangaa wewe? Ndio nimeshangaa mara hizi. Mimi mwenyewe nilishangaa hivyo hivyo.
Kwani yule mtu wa wapi?
Yule jamaa inaonekana sijui ni wa wapi, lakini yule jamaa siku naonana naye aliniambia ni mtu wa Makalama, sijui wa Makalama.
Kalama ndo wapi? Ah, yani kama ana makalama madudu madudu fulani hivi mashetani wa jini.
Umo umo.
Oh.
Sasa ndugu yangu nimewaza nikasema hapa ili nisije nikapata hasara, nifanye jambo moja. Nisije nikauza ile nyumba, alafu kumbe yale mapepo pale yamekimbia mule ndani. Yamemkimbia mtu wa Makalama.
Kuka kuko free.
Kukawa yani nyumba ikawa haina matatizo. Ujue ni hasara.
Hiyo ni hasara kubwa.
Nikaona niache tamaa. Nikawaza nikasema hapa nimtafute brother Tini hapa anipe ushauri.
Namba bia nyingine. Manake unanitisha.
Sasa hapa mimi nilichokiona ndugu yangu, ile nyumba mimi nikuagize wewe ndugu yangu ukakague. Mapepo yameisha au yapo?
Hebu sikiliza kwanza. Maana usio na haraka tu ya kusema mimi niende kati hujanipa informa vizuri, kwa sababu ile nyumba hakuna mtu ambaye haijui. Kila mtu ile nyumba anaijua. Wewe tukubaliane moja. Kama unataka kuuza au sio bwana? Unipe mimi nijifanye ndo dalali wako nikaongee naye nisimamishe kila kitu tuchukue hela tukajenge sehemu nyingine. Au kama bado nyumba yako mwenyewe unaitaka na unahisi kwamba yule bwana pale kati ya vitu vyake majini yameisha, yote mawili ni the chance. Ushaelewa? Ila kuhusiana na huyo jamaa na uhakika kabisa hapo naona mauzauza hamna, kwa sababu pale mtu achukuage siku mbili siku tatu. Na yule bwana sasa hivi namuona muda mrefu tu anatoka, anarudi, anatoka, anarudi. Ndio maana nikakuuliza yule mtu wa wapi?
Ukifika ukikagua ukiniambia mapepo yameisha, nisiuze mali ile. Ila mapepo kama bado yapo, namuuzia, akirudisha na yeye anachukua tena. Vitu vidogo la mguu mimi nakupa.
30 hela.
Kitu kidogo hicho.
30 hela. Kwa sababu ushasema toka mara ya kwanza unasema mimi niende kwanza nikakague. Mimi swala la kwenda kukagua sio shida. Sisi madalali hujui hatuuzi nyumba mpaka tutende kwa waganga wetu. Tuna waganga kibao. Mimi hapa nishazindikwa sana. Kuingia pale kukaa zangu hata siku mbili tatu, kuingia mpaka chooni sishindwi. Tatizo hela, siwezi kujitoa mwanga hivi hivi. Kwa sababu kila ninavyoingia katika nyumba yenye matatizo najipunguza kidogo vitu vyangu. Unaelewa?
Sasa ndugu yangu, mimi nadhani wewe pale ukienda, nenda tu ukaniulizie, wakikwambia yupo, wakikwambia nini, watajua wao. Kikubwa sisi tunataka kujua kwa majini yapo au hayapo.
Sawa. Swala dogo sana hilo. Hilo baba, swala dogo sana.
Limeisha.
Wapo na nani yao? Na Kasambala mchekelea.
Wakina nani hao?
Umenielewa shori au sio bwana? Ni mimi kitambo kitaani hapa nini kila nikiona nini na mind sana flag yako yani. Alafu nini ujue nikipata kampani yako yani wewe ndio kama nikisha kungoa yani unakuwa ndio ile demu wangu yani. Yani wewe mwenyewe una enjoy yani. Yani mimi wewe naangalia wangu moyo, yani mimi naangalia wako moyo pia ile. Ile vile wewe, yani mimi nakupenda yani ile kichizi kinoma noma. Alafu ile mimi ngoma za singeli sometime vile vimeo nini kitani mimi napata, alafu naenda na wewe bebi wangu uko pembeni ile mzuka yani. Mimi nakupenda yani, mimi nimemind flag.
Hivi si unatambua mimi ni mke wa mtu?
Mke wa mtu kitu gani babu wewe? Mbona bali ile pale bali peke yake ndo haihamishiki, lakini mke wa mtu anahamishika babu. Wewe mind kwa mapenzi ya hapa ya masela yani, sisi machizi boti yani. Ushanisoma mwanangu eh? Wewe mimi nimekupenda. Huyo nini si mume wako, achana naye babu wewe vipi?
Wakina nani hao? 32 kikosi.
Sikiza nikwambie kaka, siku nyingine ukikutana na mimi naomba uniambie vitu vya msingi, usinisimamishe kuniambia upumbavu wako. Mimi ni mke wa mtu na ninajiheshimu na ninampenda mume wangu.
Kumbe hichi kidemu kiboya hichi eh? Yaani mimi nakufagilia mwanangu unajiona. Kwa hiyo wakati nakufagilia wewe unajiona wewe noma yani. Unajiona wewe bonge la demu yani. Yaani wewe sio supu ya kongolo babu, wewe mapupu. Yaani wewe ni mapupu. Wewe mwanamke gani mwanangu? Ukisema mimi niwaite ile mashauri wangu mimi naotokaga nao out wale mashauri nini? Wewe utatoka wewe. Wewe kama kibibi kabisa, kibibi kimenyauka wewe kibibi wewe, mimi nitakupeleka wapi wewe?
Subhanallah.
So hivyo so nanilani wewe kimtindo huo. We boya tu, mimi nilikuwa nakuangalia tu kama vipi nini nikuingize kwenye line nifanye mambo yangu afu usepe. Sasa katika demu mimi nikuweke ndani. Hivyo kwa akili yako najua mimi ningekuweka ndani wewe. We kidemu gani hivi wewe mwanangu? Ujanya chai ya moto sura ishajikunja namna hii. Wewe achana na mimi babu. Achana na mimi. Nenda kamwambie si nani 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 nani, mwambie hii namba. Afu mimi natembea na watoto wazuri basi. We kuku wa kienyeji wewe. Si unatembea na kuku maboila. Usinikate jicho wewe, umeelewa? Nitakunasa makofi kweli. Kitaa hicho anajua nitakunasa makofi kweli na makofi kama nyani mimi. Eh, unambilula nani mdomo? Nani unafanya hivi? Hebu fanya kama unajikuna. Fanya kama unajikuna. Soma hiyo.
Kaka umechanganyikiwa?
Bwege wewe, angalia kitambo, sura chafu hizi. Siri yako tu. Wakina Dame Schwarzenegger ujuzi wanachukua hapa kitambo.
Wakina nani hao? 32 kikosi. Wapo na nani hao?
Hawa vijana wamelaniwa. Ee Mwenyezi Mungu, upate kuwanusuru vijana hawa.
Mama, ugongaji wako umenitia mashaka. Ni ishara ya kuonesha kuna jambo baya. Asalamu alaikum.
Wewe unaijua salamu aleikum wewe? Unaijua asalamu aleikum wewe? Mnafiki mkubwa wewe. Sijida kubwa kama biskuti. Unafiki tu. Hivi wewe kumletea mauzauza mwanangu? Yaani umemwacha, baada ya kumwacha kaona haitoshi, ngoja nimletee mauzauza. Mwanangu anahangaika kichasi kichaa kwa sababu yako. Kwa nini lakini? Ujue nimeshalitambua hilo kuwa wewe ndio unemfanyia hayo mauzauza yote. Baba, umebainika.
Mama mkwe, mwanao mimi sikumwacha. Yeye ndo alidai taraka kwa sababu tu ya mimi kutaka kuongeza mke wa pili. Lakini kama unavyojua, kwa sisi Waislamu kuongeza mke ni suna.
Ndio umuolee mke wa pili kwa shida gani? Umuolee mwanangu mimi mke wa pili kwa tatizo lipi? Mwanangu ametimia kila idara, tena piskali, alafu wewe kwa umaruhuni wako tu unaenda kumletea kiberekete humo ndani. Unafikiri mimi napenda au yeye anapenda? Sasa nikwambie, iwapo mwanangu ikatokea amefariki kutokana na hayo mauzauza yako, nakuletea hapa hapa umle nyama.
Na ukishindwa kumla nyama, basi jua kwamba kaburi la mwanangu litakuwa ndani ya tumbo lako. Mpumbavu wewe.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Subhanallah, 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 subhanallah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Salamu alaikum mume wangu.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Vipi? Mbona kama sura yako haina nuru?
Kiukweli mume wangu, siku yangu ya leo imeingia doa. Wakati narudi nikutana na yule kijana anaishi pale kwa Mzee Juma, akanisimamisha. Nikajua ana jambo la heri mume wangu, lakini kumbe alikuwa anataka kunitongoza. Nikamkatalia, bado akaendelea kunitongoza. Ikabidi nimwambie mimi ni mke wa mtu, mimi ni mke wa Alhaji, lakini hakusikia, akaendelea kunitongoza. Kiukweli mume wangu imeniumiza sana na amenifedhesha sana mimi ikiwa kama mke wa mtu kunitongoza barabarani.
Unajua mke wangu, wewe ni mashallah, kwa hiyo kutongozwa ni wajibu. Lakini mke wangu, kinachonishangaza pale ulipomwambia kwamba wewe ni mke wa Alhaji Tanu, alafu bado akakiuka na hakutaka hata kukusikiliza, pale ndipo alipokosea.
Kiukweli mume wangu, kuna vijana wana tabia za ajabu sana na hawamuogopi hata Allah.
Mke wangu, naomba niletee maji nitie uzu nifanye ibada.
Sawa mume wangu.
CAA.
Kumetulia.
Kanyumba kadogo lakini kama mambo makubwa
Sana sana. Yaani nyumba inatakiwa ikae India hii. Ila kwa sababu leo umenipa mimi shughuli, namaliza kila kitu.
Sasa hilo bwana, mimi nimekuachia wewe
We niamini mimi. Mimi naitwa Tini wa Tipelika pipi takupita pipi kutafuta pesa sterlingi wa Kendo Govinda kaka Luzende Kamale Katolo Jadu Jadu Polisi Kalai wa mwisho kufunga mlango wa kwanza kufungua mlango. AKA niite Dalali Star. Yaani hapo nimekuchanganyia Tanzania na India kote. Sijui umeelewa. Majini ya Kihindi nayo na majini ya Bongo nayo. Pale namaliza.
baba, kazi kwako.
30,000 yangu andaa.
Nakusubiri baba.
Odi odi. Odi, geti liko wazi naingia mimi. Wewe naingia. Ah. Baba. Odi wenye nyumba. Tena sio wenye nyumba, wapangaji. Odi wapangaji. Oya wapangaji, dalali nimekuja hapa. Najua mpo ndani kwa sababu lile geti pale liko wazi na hili hapa liko wazi. Na huu mlango bila shaka wenyewe uko huu hapa umefunguka. Hebu tokeni nje tuzungumze kidogo, mnang'ang'ania nyumba za watu. Nyinyi mnataka kununua nyumba wakati nyumba mjui ilipotokea hii. Hii nyumba ya watu, watu wana vizingiti vyao na wanataka waendelee. Sasa nyinyi mshavitoa, mnataka mpige free boat, mnaondoka. Wewe kidali, nimekuja dalali jamani, tokeni nje huko huku tuje kuzungumza. Kinachofanya mbane bane huko ndani kitu gani? Oya. Oya, oya, oya. Hao wanajua kabisa nishafika hapa. Kwa hiyo kuna namna tu. Kwa wana. Wana kitu. Hao. Ndio kimenyato. Kweli.
Bwana. Nikuja kufanya nini? Nyumba ile inamelemeta imepambwa. Mama. Jamani, tusamehe. Ya. Kimya kimya. Kampozo kisonda mbui. Wewe baba. Baba. Dunia sio mbaya, walimwengu ndo wabaya. Yaani nakwambia ukiwaza hili unaweza kuwa unawaza hili. Yaani ndio unatafuta hela lakini watu wanakutolea macho hapo hapo. Yaani la.
Kaka, kuna nini?
Kampozo kisoda mbwi. Nikushauri. Ile nyumba uza, la sivyo utakufa siku sio zako na madevu yako. Utanikumbuka.
Kakatini. Hela yako.
Hiyo shilingi 30,000 fanya nauli nenda kwa bibi yako kijijini, kamuelezee matatizo yako itakusaidia.
Bwana mkubwa, karibuni sana bwana.
Asante sana.
Karibuni sana. Kila kitu kipo sawa na kila jambo liko vizuri, hakuna kitu kinachosumbua wala nini. Unajua hivi vitu kama ukishakuwa umeingia katika, umekwenda vizuri mistari nini, umeandika, umesainisho na kila kitu, basi utamu unaendelea tu. Hii ndio usaidi wetu. Ndio kitu kama hicho bwana. Karibu bwana mdogo. Usio eh? Bwana, jambo kweli limepita. Na kama limepita bwana mkubwa, basi ujue hapa ndo nyumbani, ushakuwa kwa nyumbani tena.
Sawa sawa.
Yaani wewe usione kama umekuja leo basi ukaona anda nimemaliza, hakuna. Najua wewe ndugu yangu bwana, utazunguruka huko, utakuja hapa hapa.
Kwa nini umesema kuwa nitafika sana hapa?
Hapa ofisini kwako bwana mkubwa. Hapa ni ofisini kwenu. Ina maana kitu kikubwa zaidi la usiku la mchana lazima uje ofisini.
Ndugu yangu, karibu sana, hapa ni nyumbani. Mimi wapangaji wote ambao walikuwa wanapanga pale lazima tuje kuandikishana hapa.
Lazima ufike hapa kwangu.
Lakini wewe ulipata bahati ya kutokuja kuandikishana hapa kwa sababu nilikuamini, afu nilikuona kijana ambaye ni mstaarabu. Ndio maana tumefikia mpaka leo kuuziana nyumba.
Mimi nakushukuru sana.
Asante, na mimi nasema asante.
Sawa sawa.
Mheshimiwa, mimi nashukuru. Kwanza umetukaribisha vizuri, lakini pia kitu kingine ambacho nakishukuru zaidi kukutana na ndugu mpya ambaye nimeamua kumuuzia nyumba yangu.
Ndio.
Kwa hiyo hutoniona sana hapa.
Ndio nasemaje wewe wala usiwe na wasiwasi. Umeelewa bwana? Tatizo la huyo kwake mzigo, mwachie mwenyewe. Lakini kwa sababu hapa ofisi atakuja tu kuona ili zito nini kawaida. Unaona bwana? Ila kwako ushajivua, wewe umeuza. Kwa hiyo una shida yote hakuna. Kama ingekuwa haoni kweli, lakini unaona mwenyewe bwana na macho yako mawili. Wala shida hakuna bwana mkubwa bwana.
Sasa hapa kilichobakia ndugu yangu ni jambo moja. Nikakupe baadhi ya maelekezo ya pale nyumbani.
Sasa tukuache uendelee na majukumu mengine na uwahudumie wananchi wengine.
Nasemaje, majukumu ya kwangu ndo nimepewa na wananchi. Najua hapa utarudi. Ile tujalimaliza hili. Na mengine tumeacha, lakini hapa utarudi na wewe usiogope kurudi. Upo kwa mheshimiwa.
Sawa.
Au unasemaje baba? Mnaona hapo?
Shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana.
Karibu sana.
Mmepeana mikono sasa. Sawa sawa. Haina shida, ruhusa.
Sawa mheshimiwa.
Ndiyo, wacha.
Sisi tukuache.
Asante.
Ndiyo mheshimiwa. Wala hakuna tatizo lolote.
Asante sana.
Baba mwenye nyumba huyo bwana. Eye.
Bwana Mkweche, nisamehe sana kwa kusimamisha hapa.
Ya. Baridi tu ile, vele wele.
Kuna jambo nataka kuzungumza na wewe ambalo umelikosea. Umemkosea sana mke wangu. Umemtongoza mke wangu. Kumtongoza hapo hujakosea, kwa sababu yule ni mwanamke.
Ya.
Na kila anapokutana na mwanaume basi mwanaume huvutiwa.
Vele wele yani. Ile ile.
Lakini kitu ambacho umeniuzi mimi na umemuuzi mke wangu pale alipokuambia kwamba yeye ni mke wa mtu na bado kaendelea kumtongoza, hapo umekosea sana Bwana Mkweche. Sasa ninachokuomba, hebu nenda ukamuombe msamaha mke wangu.
Ashi yenyewe video. Yaani mwanangu wewe unanichukuliaje mwanangu? Yaani mimi nikamwombe mtoto wa kike nini msamaha? Yaani unanichukuliaje mwanangu? Oya, mimi nikajua umenisimamisha hapa mwanangu, alafu ile uniambie vitu vya maana, kumbe unaleta dharau mwanangu. Oya, mimi mdavako kitambo mwanangu, au sio bwana? Tena ungekuwa ushachafuka damu unajua mwanangu. Hiki kichwa kishabutuka. Sisi Mwananyamala kitambo, Kariakoo, Kinondoni, tushakaba ile chemba kirevu pa pa pa. Wamekubali kiaina, wamekubali kiaina. Dar es Salaam stand up, puchwa mimi Chidi Benzi. Oya, angalia ichafu, mimi Shumi Leta, mimi Insuka, mimi Aladini.
Basi samahani sana.
Babu, oya, kaa mbali mwanangu, sisi mamoshi kichwani. Mimi Insuka, mimi Shumi Leta, jini Kabula. Oya mwanangu, kaaga mbali na hizi namba babu. Mke wako wewe mwanangu.
Basi samahani sana. Nisamehe.
Babu, mimi Sensia Loklokan. Utakuja siku nyingine kuchezea vitasa mwanangu, vichwa vishabutuka. Watu tunakula mbu, tunatapika malaria, wewe unaweza babu.
Wakina nani yao? 32 kikosi. Wapo na nani yao? Na Kasambala mchekelea. Wakina nani yao? 32 kikosi.
Alafu Pengo mwanangu sana wewe.
G G G Genius.
Mimi nadhani jambo jema ni kumuomba msamaha mke wangu. Nenda kamuombe msamaha mke wangu. Mimi nadhani jambo jema ni kumuomba msamaha mke wangu. Nenda kamuombe msamaha mke wangu.
Oya mwanangu, we, nisikilize mwanangu, tusifuatiliane. Umeelewa? Kwa hiyo umekaa umenilia mimi denge. Oya mwanangu, nitakuja kukupasua kweli, mimi nakwambia ujue. Achana na mimi mwanangu. Mimi naonaga nyinyi kama hivyo mikanzu nini, nikakujua una heshima zako, kumbe una akili. Na ndevu zako hizo kama uchafu wa vocha. Pua kama mkunjo wa ugoro.
Oya, 3-2 ndo kikosi. Oya, yempa yempa dumpa kadakuba.
Mimi bwana, naomba niishie hapa. Kwanza niseme nashukuru sana. Lakini kitu kingine ambacho kimenifanya nirudi hapa, japokuwa tumeshauziana huko tumemalizana, ni kukupa utaratibu wa hii nyumba. Bwana, hii nyumba kama nilivyokuambia ni ya familia. Sawa? Kuna matatizo yalitokea. Kwa hiyo tulichinja mbuzi kwa ajili ya kafara, tukamzika kwenye hii nyumba. Lakini mguu wake ule pale. Okay. Kitu ambacho natakiwa nikusisitize, ule mguu sio wa kutoka pale.
Kwa sababu tambiko tulilolifanya linagharimu mwaka mmoja. Mpaka sasa hivi imebaki miezi 3. Kwa hiyo unaweza kuvumilia baada ya miezi 3 hata ukitoa haina shida. Sawa? Lakini pia kuna kitu kimoja ambacho natakiwa uwe nacho makini sana. Huruhusiwi kunywa pombe kwenye hii nyumba. Pombe unakunywa lakini sio ndani ya hii nyumba. Na kama unavyojua nyewe vijana, masuala ya skanka. Sio kasema siruhusiwi pombe labda skanka nipige, hairuhusiwi kwenye hii nyumba. Nadhani tumeelewana.
Mimi niseme kitu kimoja. Nimekuelewa ndugu yangu na nitazingatia vyote ulivyosema. Umezungumza vitu viwili vikuu muhimu sana. Umesema kwamba ule mguu pale usitoke kwa sababu ya tambiko, lakini pia ndani haitakiwi kunyweka pombe. Hivyo ni muhimu sana, kwa sababu bila kujua ningeutoa ule mguu, lakini pia bila kujua pia ningekunywa pombe. Ukagusia masuala ya maskanka sijui manini, au mambo ya miadarati, mimi sio mtumiaji. Kwa hiyo ondoa shaka katika hilo. Lakini pia ukizingatia sisi pia ni watu wa protocol, kwa hiyo tunaheshimu. Umesema miezi 3. Kwa baada ya miezi 3 naweza nikafanya usafi nikatoa pale, lakini pia nikatulia nyumbani kunywa bia, japokuwa sio mpenzi sana wa kunywea nyumbani. Kiufupi niseme nimekuelewa. Mimi nikushukuru, lakini pia usisite kuja hapa, bado nyumbani kwako bana. Una tatizo, changamoto, unaweza ukafika nyumbani. Usiponiona mimi utamkuta mama mwenye nyumba sasa.
Bwana, kwanza nimependa, nimekuja mazingira nimekuta ni masafi. Inaonekana aliyekuwa na kama la kwanza alikuwa azingatii hivi vitu. Na ndio maana nyumba ikawa inakuwa inaonekana mbovu, mbaya. Ulifanya usafi mwenyewe imekuvutia mpaka ukasema ngoja ninunue.
Na nimemwita mtu hapa kidogo ananisaidia kufanya usafi.
Ya. Sasa ndugu yangu, mimi bwana usinicheleweshe nisikucheleweshe. Yaani hapa kwanza kuna kakifungu kidogo nikakate. Kuna shula mbinuko kule alikuwa ananisumbua. Acha nikapige ulaji kidogo.
Au sio?
Yeah.
Basi sawa ndugu yangu, nikutakie kila la heri bwana.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Hatimaye nimeutua huu mzigo. Kwa mara ya kwanza nimeingia humu ndani sijakutana na mauzauza. Hakika Mungu ni mkubwa. Kwa sasa nipo huru.
Mimi nadhani jambo jema ni kumuomba msamaha mke wangu. Nenda kamuombe msamaha.
Ah, wewe.
Nenda kamuombe msamaha mke wangu. Nenda kamuombe msamaha mke wangu.
Bwana wewe.
Mke wangu.
Umeelewa? Umeelewa? Umeelewa?
Mume wangu,
Naam, mke wangu.
kwa sasa tutapumua kulipa kodi, maana hakuna jambo gumu kama kulipa kodi. Umeamua maamuzi ya kiume sana mume wangu.
Shukrani sana mke wangu. Nafurahi kusikia hivyo na nafarijika kuona uko na mimi kwenye uamuzi huu. Na wewe sasa umekuwa mama mwenye nyumba. Kilichobaki sasa ni kujipanga kulipa pesa tuliyokopa kwa ajili ya manunuzi ya nyumba.
Nikuahidi tu mume wangu, siwezi kukuacha mwenyewe, tutapambana wote.
Nashukuru sana mke wangu na nafurahi kusikia hivyo. Lakini pia tangu tuhamie humu hatujaizindua nyumba kisawasawa. Inabidi leo iwe siku yetu leo, sebuleni, kwenye corridor, jikoni.
Mume wangu, mimi nimechoka.
Okay, sawa.
Niache nikapumzike bwana, nimechoka.
He, wewe tena?
Habari za hapo?
Salama.
Wazima wote lakini.
Sisi wazima.
Samahani lakini shemeji, samahani sana. Nilikuwa mwenzako na angalau na mazungumzo kidogo tu kwa uchache. Samahani lakini. Naam.
Na uongee shida yako upesi.
Asante. Mimi shemeji, kwa mara nyingine kusema za ukweli, nitangulize samahani. Samahani sana kwa sababu mimi nimekukosea wewe sehemu kubwa sana shemeji yangu, kusema ukweli. Na mkubwa siku zote shemeji anapokosea anasema mkubwa ukivuliwa nguo uchutama, na mimi kwako nimechutama shemeji, kusema za ukweli. Swala hili ni zito, nitamani nimshirikishe, nimpigie simu angalau mama nimshirikishe, lakini kwa kuwa nimekosea mimi mwenyewe nikaona nije niombe samahani mimi mwenyewe. Kiukweli nimekukashifu kwenye sehemu kubwa sana. Yaani naumia kusema ukweli, kama mwanaume, lakini mimi naumia kusema ukweli. Nimekukosea sana. Isitoshe wewe ni mama. Kwa hiyo ni kama mama yangu tu, wanawake wote ni mama zetu. Nimekukosea sana. Ndio maana nimekuja hapa mimi niombe radhi. Kwa hiyo naomba sana sana unisamehe shemeji yangu. Si umenielewa? Hey, oh.
Bwana Mkweche. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Shikamoo.
Marhaba. Mke wangu. Kumbe una mgeni nje na umuingizi ndani.
Mume wangu amekuja sasa hivi. Kwa sababu ulikuwa umelala, nikaona nisikusumbue. Amesema na mazungumzo na mimi.
Basi sawa, mimi nataka niende msikitini nikafanya ibada. Bwana Mkweche.
Mume wangu. Eti mume wangu. Samahani bwana mkubwa.
Mimi natoka bwana.
Sawa sawa.
Karibu sana.
Asante.
Shemeji. Mkweche. Shemeji.
Oh, subhanallah.
Tusameane, tusameane shemeji.
Kwani kuna shida?
Hamna shida, nilikuwa tunamwangalia mume wako, unajua anatubadilisha hata sisi vijana hapa mtaani tunamwangalia.
Sawa. Sasa shemeji, nimekusikiliza vizuri. Yote uliyoyaongea kama binadamu yameniingia ndani ya nafsi yangu. Kiukweli wewe ni binadamu na wewe si mkamilifu.
Kabisa.
Mkamilifu ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Ni kweli.
Hivyo basi mimi kutoka ndani ya nafsi yangu nimeamua kukusamehe.
Shemeji bwana, mimi nipige magoti kwa heshima. Hapana, hujaona we bwana.
Ana
Kwa hili mimi naomba tu nipige magoti. Wewe hujajua tu kwenye macho ya nyama wewe huwezi kujua, lakini nimepiga magoti mimi mwenyewe tu kwa hiari yangu.
Wa kupigiwa magoti ni Mwenyezi Mungu.
Ni kweli Mwenyezi Mungu anastahili kupigiwa magoti, lakini kuna watu wengine wapo wa kupigiwa magoti na wewe anastahili huyo. Asante sana bwana. Mimi nichukue tu nafasi hii kukushukuru shemeji yangu, kama kweli msamaha umetoka moyoni. Mimi nasema utakuwa umeniepusha mengi tu, nashukuru.
Usijali shemeji, na pia nakukaribisha, usisite kuja hapa nyumbani. Hapa ni nyumbani kwako. Yaani yote yaliyotokea uyasahau. Usijali, haya yameisha.
Asante sana shemeji yangu.
Sawa.
Barikiwe sana.
Sawa shemeji.
Asante sana.
Karibu sana, hapa ni nyumbani kwako.
Asante. Asante. Kwa mara nyingine asante. Kwa yale niliyoyaona, asante. Mungu atakulipa duniani na hata hela. Alielekea huku bwana. Tutaonana shemeji.
Haya shemeji.